Sio bwana.
Ndio.
Wilayani Magu mkoani Mwanza kwenye kata ya Kisesa katika kanisa la Church of God kumeibuka mgogoro mkubwa sana ndugu zangu. Mgogoro huu ni kati ya Church of God.
Church of God.
Sio sema tu Church of God, Church of God.
Hivi inaweza ikawa church lakini sio ya Mungu eh?
Zipo.
Okay, tuendelee.
Nitakupa hiyo definition some other time. Na doctrine mimi ya divinity.
Ala.
Mwenzangu. Anyway, mgogoro huu ni kati ya mama mchungaji Damali Samueli na mumewe baba mchungaji John Samson. Mchungaji analalama kunyimwa na mkewe tendo la ndoa kwa mwaka wa pili mfululizo mpaka hivi sasa. Kisa na mkasa, mama mchungaji analalama apewi hela ya sadaka na mzee. Sasa mimi maneno mengi bwana sina.
Huwezi kuyasema eh.
Mchungaji.
Mimi upande wangu na mimi kwa kweli nimeumia hasa kwenye tendo la ndoa, kwa sababu kwa mwanamume bwana, tendo la ndoa miaka miwili sio jambo rahisi, na isitoshe kazi niliyo nayo hainiruhusu kufanyaje kwenda nje ya ndoa.
Ndio. No.
Kwanza nikienda nje ya ndoa, mbingu ambayo naikazania na waambia watu wengi waende, na mimi lazima niende. Kwa hiyo nikienda tofauti pale nitakuwa nimefanyaje, nimeikosa.
Uendi.
Hiyo ndio nafikiria. Jambo la pili, nikienda nje ya ndoa tena kazi hainiruhusu kuendelea na kazi, na mimi muda wangu wote niwaambia kwamba nianza 78 nimeumalizia kwenye nini, mwaka jana nilikuwa nakula jubilee ya miaka 40 ya utumishi. Kwa hiyo nilikotoka ni mbali na nimekaribia, siwezi nikafanya ujinga huo, nifukuzwe kazi, nitafanya biashara gani?
Ndio.
Lazima nitimize maadili ya dini yangu, unaona. Kwa hiyo huyu ni mke wangu, kama yeye ananikataa mimi siwezi nikamlazimisha wala kumbaka wala kufanyaje, hapana.
Kabisa.
Kwa mfano kama aliondoka kule kwenye chumba, mpaka sasa sijamfanya lolote lile, nimenyamaza kimya.
Namwangalia.
Huduma zangu zote za kama kufuliwa, kupikiwa, kufanyaje, alishakataa. Unaona bwana, na mimi sijamfanya lolote. Washirika ndio wananiletea chakula mmoja mmoja anayependa, wakati mwingine sio kila siku, unaona bwana. Halafu pia mimi siwezi nikampiga nikafanyaje, nikipiga tu nitakuwa nimeingia kwenye makosa makubwa tena. Dini yangu hainiruhusu, wazifa wangu nilio nao huu hauniruhusu.
Dhambi.
Nimeamua kunyamaza kimya tu, abadilike tabia yake kwanza, nielewe mimi ni mume wake, arudi kwenye nani hii. Lakini hata kurudi kule kulingana na sifa ninazozipata, maana yeye ana kazi sasa mbili.
Kwenye line.
Kwanza ni dalali, anakuja anachukuliwa, mara anarudi saa 3 saa usiku saa ngapi. Kwa hiyo mpaka sasa simwamini maisha yake, unaona bwana. Sasa yeye ajirekebisha, aache hiyo, arudi kanisani. Nila kurudi kanisani tu mbele ya viongozi wangu waliokuja kumsaidia akakataa kwa makusudi, unaona bwana.
I say, miaka miwili mzee.
Ndio. Sasa miaka miwili mfululizo.
Si Simba si Yanga.
Si Yanga patupu.
Bila bila.
Alafu mchungaji huwezi kwenda nyumba ndogo.
Haiwezi.
Huwezi kwenda kununua mche wa sabuni.
Ila mimi nimempenda sana mchungaji.
Na umeona kaongea vya moyoni vya Mungu.
Kaongea vitu vya ukweli.
Lakini sasa mama, mbona analalamika mchungaji kwamba wewe mkono wa bilika? Na hasa kikuelezea tu kuhusu sana pesa sadaka tu unavimba. Vipi?
Mchungaji.
Kama tendo la ndoa mtu umebadilisha, hula anaingia kwa tiketi yangu kama mume wake, haingii kule mbele kwa sababu ya kwake, kwa tiketi yangu. Mimi nikifa leo hawamtambui kwamba naye ni nani. Sasa kama kule ndoa amevunja miaka miwili, tendo la ndoa halipo, sasa kule anakalia nini? Mke hewa. Sasa mke haonekani kanisani, mke hampi tendo la ndoa, mke hivi yuko kwa kwake. Sasa na mke basi ana mke kwa sababu haijavunjwa ile ndoa. Mambo yanayozungumza sijui ya uzinifu, tafuteni viongozi wa kanisa wanishuhudie, maana ushuhuda wa watu wawili watatu ndio neno linathibitika. Kama nina tabia ya namna hiyo, yani washirika wote waniache niwaongoze huku na wazini, wazee wa kanisa waniache huku na wazini, viongozi wangu wa wilaya wa mpaka taifa waniache kwenye uongozi wakati nazini. Ni dalali huyu, ni dalali, sijui neno maana ya dalali huyu ni dalali, mara anachukua watu wa mjini na kwenda kule na kwenda kule mpaka saa 3 saa 4 za usiku.
Ndio.
Sasa mimi nafanyaje? Na mimi mtumishi Mungu ninashinda hekaluni maisha yangu, hata mke wetu washirika, mimi nashinda hekaluni, hata mkiwaita maisha yangu ni hekaluni.
Ndio.
Yeye ndiye ameniacha kwenye chumba na miaka hii akarudi chumba kingine. Hata sasa nikienda nikawaonyeshe, kuna uongozi wa wilaya mmemwambia kurudi, hakuna. Uongozi wa na umerudia kurudi, hakuna. Wakati mwingine anatoa masharti mpaka anipe hiki na hiki na hiki na hiki, labda mshahara na ruhusu zote sadaka pelekeni, lakini bado anakataa. Mimi nimemwachia Mungu kwa sababu wanadamu wameshindwa. Maana kama viongozi wanakuja hakuna, nifanyeje?
Ndio.
Nitakula wapi? Nitaangalia vipi? Sasa niache leo nianze kuzurura kwa sababu ya jambo.
Na mchungaji, nadhani unakumbuka lakini ule wimbo wa Paulo na Sila, milango ya gereza ikafanyaje? Waliomba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Lakini Let us be the devil's advocate. Nikisema hivyo tunaye Mama Damali Samueli. Mama, vipi mchungaji kakosa nini? Mbona unambania?
Kwa sababu nyinyi mmekuja, lazima niongee hatima yangu. Humo ndani tunalala wawili, kila mtu chumba chake. Na wakati wote tunaweza tukazuliana humo humo, kwa sababu amenichukia. Mtu hakupi hata 100, umeanza naye kazi na kiwanja ulienda kukitafuta mwenyewe. Hata ile anakuja kanisani anakusanya hela, anakusanya hela, halafu saa 6 za usiku anakuja kusukuma mlango, analala humo humo. Naumia, unaona? Ikiwezekana tusije tukazuliana humo ndani, atafute chumba pole pole kwa roho safi tu. Mimi mambo ya kuona chakula kinaingizwa humo, mimi hilo sina tatizo nalo. Mungu atanitia nguvu, Mungu atanisaidia. Nimeanza kazi bado niko kijana, naye amenioa 75 mpaka leo, miaka mingi. Tukafanya jubilee ya kufikisha miaka 40 kwenye uchungaji. Tumefikisha miaka 40 tukafanya jubilee na harambee. Tukapata 2,300,000. Hela zote akabeba, akaenda kujenga nyumba, ametafuta kiwanja huko kimya kimya. Nyumba sasa imefika kwenye renta. Amenunua pikipiki, ana malaptop, kila leo anabadilisha nguo. Sasa mimi kama mimi ujana wangu nimeumalizia kwake, leo ananifanyia hivyo, niishije? Na mimi nilikuwa nataka nifindiwe, angawa nipatiwe mtaji niendelee. Hawezi akaniacha hivi hivi. Sasa na mfanya kazi serikalini, unafanya kazi serikalini lakini kuna kustaafu unalipwa.
Mama, nimekuelewa.
Mama kwanza amesema biashara wameianza na kiwanja kaenda kutafuta yeye.
Alafu sasa hivi
Wanapiga harambee, mzee anaondoka nazo hela zote.
milioni 2 zote ameenda kununua laptop.
Ndio laptop hizi.
Rahisi.
Mama anataka kufidiwa. Mama kamaliza ujana wake kwa mzee, anataka
Lakini sasa hapo mzee anataka laptop.
pension.
Sasa kama vipi dada Dida, hiyo hiyo na laptop yako. Mimi si laptop kila lakini yeye mama mchungaji kwa umefuata mpunga.
Siwezi kumwachia tu yeye anapata raha peke yake, mimi niishe tu hivi hivi. Namuuliza ananiachaje? Nina huduma ya kuhubiri na huduma ya kushuhudia na huduma ya kuombea wagonjwa. Hata nyinyi kama kuna mgonjwa hapa namuombea. Ya huduma nimepewa na Mungu kwa kweli. Nimemwombea yule mzungu, nimeombea Nairobi. Ukifika Nairobi kuna majina yangu wakina Damali, watoto watu walikuwa wazai na waombea. Nikamwombea baba mmoja nani Nyang'anga huko, nilikuta kile kijiji kina tauni kabisa, kuna magonjwa limeingia, ukilala hivi unachemka homa kali, ukiamka hivi mwili wote unauachia hapo. Na yaani nikakuta wamekufa watu 4 kile kijiji, nikakutapo mgonjwa wa hivyo, nikamwombea akapona. Natafuta sehemu ya kuaudia nifungue kanisa. Mungu atakwenda kunilipa.
Amina.
Nimeandika maumivu kwa sababu hata unapokuwemo umewekwa nyuma, una faida gani? Nyuma kabisa kule hakuna hata kupewa kipindi, hata kusimama tu mbele. Kwanza kumsogelea tu kule mbele hataki. Unamsikia tu usiku amelala anapiga masimu tu ya ajabu ajabu huko. Hello, mama wewe nakupenda sana nini nini. Sio kwamba eti ananidesha, hamna, na sauti ya mwanamke naisikia. Nauliza swali, ananiachaje?
Wewe unamwachaje?
Mama, labda huyu anayeongea naye ni muumini, anampenda kama muumini wake.
Wallahi jahazi. Sijapata.